69 Media exclusive update.
Movich, mambo vipi?
Poa. Yaani ukisema Movich unasema unaendeleza Movich, Chama, Dube, Mzize, Azizi, Pacome.
Na mimi naruhusiwa?
Yaani usiniite tu Movich, unakuja nitendea haki. Yaani unaendeleza Movich, Chama, Dube, Mzize, Azizi, Pacome.
Basi Movich, Chama, ngoja mimi niishie hapo, mengine yote nitayasahau.
Basi ukiishia kwenye Chama weka na JR.
Chama JR. Movich, tumeshuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali, Young Africans dhidi ya Vitalo, Vitalo dhidi ya Young Africans. Mlikuwa wageni katika dimba la Chamazi. Kwanza tuambie wewe, napenda kuja kwako kwa sababu unanipa mambo ya kiufundi. Tuambie wananchi, Young Africans leo ilikuwaje mechi?
Mechi ilikuwa ni nzuri. Tumepata magoli lakini magoli ambayo tumeyapata sasa hivi haikuwa rahisi sana kwa sababu Vitalo walijua wao ni underdog na waliheshimu timu ya Yanga, lakini mara nyingi walikuwa wako nyuma. Ndio maana umeona kuanzia kipindi cha kwanza tulipata ile goli moja, baada ya pale ni kama karudi kwamba jamani tuweke container letu tuone Yanga atatufungua kwa design gani. Kwa hiyo of course wametuongezea kitu kwamba hatukutegemea kupishana nao, kwa sababu kama tungepishana nao isingekuwa 4, pengine tungeidabu mara mbili ingekuwa 8.
Mleta maafa kwenye
Yes, tungeleta maafa na sidhani kama angekuja katika raundi inayofuata. Kwa hiyo heshima yake ndio ambayo sisi tutafuta alternative way ya kufanya, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kwenye mechi mwalimu anakuwa na plan takriban tatu, mbili mpaka tatu. Anakuwa na plan A, ana plan B, ikishindikana ana plan C. Ikishindikana sasa hapo ndo uwezo wa timu, kila mchezaji mmoja mmoja ataamua vipi. Kwa hiyo plan ya kwanza ilienda ikafanikiwa, tukapata goli moja, ilikuwa ni ushindi mwembamba. Mwalimu akaja akaweka plani ya pili, ndio maana umeona kuna sababu ambazo amezifanya kuongeza mtu wa kupress juu zaidi, kwa sababu ukimwangalia Dube na Mzize ni masteka ambao wako tofauti. Dube sio steka yule wa kusema kwamba ngoja nika press kule kwa nguvu. Yeye utamuona akiwa anazunguka pembeni, kushoto, kulia, katikati, anatoka nje ya box anasogea. Kuna muda kuna faul alikuja kufanya sehemu ambayo pengine pale tungemkuta beki au kiungo uzuiaji, lakini alikuja yeye. Kuingia kwa Mzize ni kuwalazimisha sasa wafanye makosa. Yaani kwa sababu Mzize ana energy, ana nguvu, lakini anapenda sana kukaba ile bwana, ngoja nikawa place kule tuone watakuja na kitu gani. Kwa hiyo mwalimu alifanikiwa, lakini sababu ya Pacome kuliongezwa kitu. Kwa hiyo ni kama Vitalo walichanganyikiwa sasa, kwa sababu bwana tulikuwa tunajua wale watakuwa wanacheza katika eneo lao, lakini sasa hivi wanakuja kwa spidi, si tu kuja, wana spidi kweli kweli, kwa sababu Pacome ni mtu wa kufanya dribbling. Kwa hiyo mimi naamini ufundi wa mwalimu na sababu ambazo zimefanya na wachezaji wetu ambao wapo, quality ya wachezaji ambao tunao ndio ambao imeenda kuamua game ya leo.
Maswali yalikuwa ni mengi kabla ya msimu kuanza, lakini baada tu ya msimu Clatous Chota Chama atacheza wapi, Pacome atacheza wapi? Lakini leo katika mchezo wa leo Chama ameanza, Pacome ameanzia benchi. Tuambie kile ambacho alikionyesha Chama kwenye ligi ya mabingwa ile mchezo wake wa kwanza.
Amefunga goli so far, hata katika mechi ambazo alikuwa hapati nafasi aliingia alitoa assist. Na leo kafunga goli na katoa na assist. Kwa ina maana akachangia magoli mawili. Kwangu mimi ni mapema sana kwa sababu sijui Watanzania wana haraka namna gani. Na sio tu Watanzania, baadhi yao, kwa sababu sisi tuna mechi takriban 50 zipo. Ndio kwanza mechi za ushindani kama mechi tatu tumecheza. Ukiacha zile za pre-season, nazungumza hizi. Maana tumecheza na Simba, tukacheza na Azam, tumecheza na Vita. Tena ni tatu. Bado tunajaji watachezaje, nafasi yake itakuwaje. Mwalimu anajua, ndio maana akaongezea.
Mchezaji ana huzuni.
No. Yaani ni mapema sana kwa sababu mafanikio ambayo ukayapata ni muda mfupi. Tayari Chama sasa hivi ana makombe mawili na takribani ndio mwezi unaelekea mwishoni, na maana hata mshahara bado hujaingia vizuri. Maana mkataba wake sio unaanza tarehe 1 mwezi wa 8 labda. Kwa hiyo Chama atakuja atacheza sana. Pacome ni wachezaji ambao kuna kuumia, kuna injury. Sisi tumemleta Chama kuongeza kikosi chetu kiwe katika quality ambayo inaendana, kwamba Pacome atakapoumia Chama atakuwepo. Hata Chama kuna siku ambayo atakosekana ataumia kwa majeraha, basi Pacome atakuwepo. Wakikosekana Azizi yupo, akikosekana Duke yupo. Kwa hiyo tumesajili kutokana na malengo ya timu yetu kuelekea msimu huu. Kwa hiyo tusipende sana kujaji, hebu tuangalie kile ambacho kimeenda kutokea. Namna ambavyo atachezaje, tumeona amecheza kwa muda mfupi kabla Chama kutoka, lakini wamefanikiwa kwa sababu Azizi, Pacome na Chama ndani ya muda mfupi ambao wamecheza kwa dakika takriban 10 tayari Chama alifunga goli. Kwa hiyo unaona ni watu wa namna gani ambavyo wanaweza kupishana pale mbele katika eneo la namba 10. Lakini Chama mara nyingi anapenda atokee pembeni awe analiona goli. Vile vile kwa Pacome, vile vile kwa Azizi, lakini kuna muda wanakuwa wanabadilishana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwetu sisi, kinaleta faida kwenye timu yetu ya Yanga, lakini pia kinaleta faida kwa namna ambavyo tunaenda kupata matokeo chanya, kwa sababu Chama ukimpeleka pembeni atafanya vitu ambavyo kimsingi beki yoyote atamani kukutana nayo 1v1, lakini ukikutana na Azizi, ukikutana na Pacome, kwangu mimi naamini mwalimu atajua namna ya kuwachezesha kwa pamoja na kutokana na mechi ambazo zinakuja. Kuna mechi utamhitaji Azizi na Pacome, kuna mechi utamhitaji Pacome na Chama, kuna mechi utamhitaji Azizi na Chama, kuna mechi utawahitaji wote, kuna mechi hautawahitaji wote, utaweka watu wengine. Kwa hiyo inategemea na plani ya mwalimu, lakini inategemea na aina gani ya mechi ambayo tunaenda kukutana nazo.
Mechi ilichangamka sana nje ya uwanja ya Vitalo kutokana na afisa habari wao. Mechi inayofuata sasa ni mechi yenu sasa.
Yeah.
Tuambie, wachezaji wa Vitalo wanaweza wakaja chini kwa ajili ya kuzuia ili msiwape aibu katika dimba la Benjamin Mkapa?
Sisi tushapita. Kishabiki tulikuwa tumepita kabla ya kucheza, lakini kiuhalisia tayari tuna magoli 4. Of course Vital sioni, sijui, lakini kuja kuna maajabu yake. Lakini hayo maajabu nitakuwa ni mtu wa mwisho kuyaamini.
Wanasema mpira unadunda.
Mpira unadunda, lakini siamini kama Vital anaweza kafunga goli 5. Of course tumeshapita. Hiyo ni mechi ya burudani kwa mashabiki wa Yanga kwenda kujaza uwanja, kwa sababu ndo mechi yetu ya kwanza ambayo tunaenda kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunafungua pale. Kwa hiyo hatutakiwi kufungua kinyonge. Ni muda sahihi wa kwenda wote kwa pamoja kuujaza ule uwanja. Lakini Vital atakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu hapa kapata faida, huu uwanja ni mdogo. Kwanza ni mdogo tofauti na Benjamin Mkapa. Unajua Benjamin Mkapa waweza kama vipimo viko sawa, lakini ni kama kalaa, yani ikipigwa kule Pacome ndo unamuona anavyokimbia.
Wanasema kwenye karai.
Kwa hiyo
Hapo hajaingia Boka.
hapo Boka bado Baleke. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo itakuwa si tu ya kiufundi, lakini itakuwa ni mechi ya kwenda kuonyesha kuionyesha dunia, lakini kuonyesha watu ambao tunaenda kukutana nao katika michuano hii this time around kwamba Yanga hii si Yanga ambayo imepita. Kwa hiyo tutegemee magoli zaidi ya haya. Yaani usishangae mtu ataenda kula goli 8. Usishangae, kwa sababu nikiwaangalia Vita leo wamekaba vizuri, lakini unaweza kuvumilia kushikilia bomba uwanja Benjamin Mkapa dakika 90. Yaani huo unazuia wale watu wanakuja, ni jambo ambalo kiukweli itakuwa ni gumu kwao. Kwa hiyo na mimi nataka nione kuzuia kwao timu yao ni kweli ni endelevu, au leo pia walikuwa tuna fluke, yani ile kwamba bana imetokea tu kama tulikuwa tunawaweza fulani hivi Yanga, japo wametufunga magoli mengi lakini tuliweza kuwakaba. Sasa nataka tuone katika raundi ya pili. Lakini pia leo ni kama nilikuwa naiona timu yetu ikiwa inacheza kama ikiwa inatunza energy fulani kwa ajili ya mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo tushuhudie mechi ambayo itakuwa yenye ushindani mzuri.
Streka jipya mjini umeliona?
Prince
Yule mwingine Atemba wa Simba.
nani? Kwani usajili bado unaendelea?
Dirisha bado lipo wazi, ambao wanacheza raundi ya pili ya ligi ya mabingwa.
Baada ya kufungwa na Yanga sasa hivi wanaendelea kusajili.
Hamna
So alisema timu yao imekamilika. Hata wewe ungekuwa unacheza, yani ungekuwa mwanaume na hizi rasta zako na umri wako si bado miaka 18, ungekuwa na nafasi pa.
Simba Queens sipati nafasi pale.
Hivi Simba Queens pia wanasajili rasta?
Wanazo.
La, unaweza ukapata nafasi.
Kuna Aquino huko.
Wale walisema timu yao imekamilika. Sisi tukasema sawa, wakatupa maneno mmesajili wazee, msimu ndo bosi karudi, ubaya, ubwela. Sisi okay, sawa, tukaweka tukineno kidogo, wewe uogopi? Wameenda kula chuma moja. Nasikia wamemrudisha kipa wao Manula. Simba inakuwa klabu ya kwanza kuwa na makipa, wana makipa 10 si 11 sasa hivi, kwa sasa hivi. Ndio timu ambayo
Hawa wengine waongezee watu wapi?
si upige hesabu.
Hebu hesabu wewe.
Mimi siwezi kuhesabu, lakini of course wanafika 11.
Hai, First United.
Yaani Manula, Ayubu, yule walomsajili sasa hivi nani si Kamara, wana yule walomsajili mwaka jana si kuna Ali Salum, tayari watano hao. Wana yule Abeli 6, si kuna yule Academy wamemchukua, yule mwingine wamepandisha wawili 7.
Abeli.
Yaani ukija kupiga mahesabu mechi ambayo inakuja kama itakuwa TFF wataruhusu, wanaweza kaeka magolikipa wote pale, kwa sababu wale magolikipa wote wamefungwa na Yanga wote, kila anaoenda bwana hapa pagumu. Kwa hiyo na bado wanaendelea kusajili, umemleta steka mwingine, sijui sasa yule funga funga anamweka wapi na yule. Kwa hiyo mimi naambia mpira miguu ni mchezo wa wazi. Kila siku tunaambia sajilini kweli, mnaenda kusajili wachezaji, waleteni wachezaji.
Sasa wanatengeneza timu.
Sasa tuelewe lipi? Ubaya umerudi au tunatengeneza timu?
Yote yote.
Ha?
Yote yote.
Mpira wa miguu Eh?
KMC kuwaona. Kesho uende KMC kuwaona.
Wanaweza KMC? Kesho Jumapili ni siku ya ibada kwa Saa 10 nitaangalia kwenye TV.
Saa 10. Ibada yote ya Kikristo imeisha.
Nitaangalia kwenye sasa naenda kuangalia kitu gani? Hebu niambie. Of course KMC wanaweza kuniburudisha, lakini hawa wanaenda kumwangalia nani? Hebu niambie.
Ni Tabora anacheza lakini uwanja
Ah, ni Tabora, yes, ni Tabora. Of course Tabora kuna kitu ambacho wanaenda kutupa kwa sababu wana mwalimu ambaye ni mzuri, timu yao iko vizuri. Mimi pale Simba naenda kumwangalia nani? Hebu kwa kawaida tu
Debra.
ambao wanamtoa.
Ah, Debra si Debora?
Tangia amekuja, tangia tumekutana, kwanza bwana ndugu yangu.
Acha basi.
Ni bora nikaangalie tennis kuliko kuiangalia Simba.
Au uje Azamu uje uangalie ligi ya
Bora of course bora nije niangalie Azam. Kidogo kuna vitu wanakupa. Simba unaenda kuangalia unajifunza kitu gani? Au una kitu ambacho unaenda kujifunza? Kwa sababu wao wenyewe wanakataana mpaka sasa hivi. Hawana uhakika na striker, ndio maana wamemleta striker mpya. Hawana hakika na makipa, ndio maana sasa hivi wanakuwa na makipa si 9 wale si 10. Haya, wewe unaenda kumwangalia na
mpira wa miguu.
Yanga inanitosha, ninayo na ninatamba nayo.
Shukrani.
69 Media exclusive update.